Akasema imekwisha. Akasema imefanya nini? Ukaendelea kusoma Biblia inasema miamba ikapasuka. Ile wakati yote watakatifu walikuwa wanakufaka, shetani anawakanyagia.
Ndio.
Ikiwa unasikia neno ambalo aliambiaga Petro, nitakupa wewe funguo ya ufalme. Alikuwa anajua mahali ambapo ile funguo iko.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kumbe shetani wakati alikimbiana kutoka mbinguni, alikimbiana na uwezo na nguvu, bali mwachiaka ile mamlaka. Alikuwa na uwezo ya kukanyaga juu ya watakatifu.
Kweli.
Ukasoma Samueli, Saulo wakati ufalme yake ishi, alikuwa amekwisha kuwafukuza manabii na wengine amewaua, na wafumu na wachawi wote alishafanya nini? Siku ilitimia, naye akakosa ndoto,
Ndio.
akakosa maono, akaanza sema nifanye haya aye, aseme kulikuwa mwanamke muhatari, alikuwa mrozi wa lufu wa wapi?
Kweli. Amina.
Waenda. Saulo akafanya nini? Biblia inazungumza vema. Saulo akaingia kule Endori. Alipofika kule akakutana ule mrozi, akamwambia, mama, nisaidie unifanyizie kitu kimoja. Uko nani? Asema hapana, sipendi kukwambia jina yako. Bakristo wenyewe walishaanguka, wanaendaka na muwasepaki, wanajifofile nabo wanavala sawa hapo, utamuona hata chanua nywele, anatia vitambara ya mingi kusudi ajibadilishe, kusudi wasimjue. Na mie munitabirie, mtoto yangu alishagonjwa, wanaanza piga hirizi, wanaanza piga hirizi, wanaanza piga ramuri, wanaanza sema sasa tujirie tutemene gaite. Na wewe waza Mungu amesema, Mungu hawafa.
So,
Ase ndiyo ningevifanya, lakini mfalme Sauli alikufukuza na niko nasikia sauti ni ya nani?
ndio.
Iko swali moja. Asema hapana, haiko mie, unihurumie tu. Basi akamkubalia, akapiga ramuri yake, akakamata matete, akaanza yachuragura sindoga, anaanza vitingiza vile vimatete. Aha, vitu vinaanza yama sasa. Aha, asema babu, yungu ya mababi na paa, yungu ya mababi na paa. Pale pale wakapandisha mtumishi wa Mungu naye Samuel. Samuel akamwambia Saulo, umenichokozea, umenichokoza. Shetani alikuwa ndani na nguvu kwa watakatifu. Haleluya.
Amen.
Ile siku sasa akashuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu, miamba yote ikafanya nini?
Ikapasuka.
Nini ilisababisha miamba kupasuka? Shetani alionaka, nimekimbia huyu mtu kutoka mbinguni, amenifuata dunia, sasa nitakuwa namna gani? Na kuzimu amefanya nini? Maraba, hapa sina kwa kudanganya.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ile wakati watakatifu wote akafanya nini? Akamnyang'anya funguo, akamnyang'anya mamlaka. Alipomnyang'anya mamlaka, akapanda na watakatifu.
Ndio.
Haleluya! Mbele kidogo sasa tunafika ndani ya saa 9. Anasema nini? Mathayo 24 mstari wake wa 14 anasema
Mathayo 24
24:14 anasema nini?
14 inakuja ikisema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Anasema na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Lecture. Anaanza sasa prepare mitume. Sakenda nawaambia vyenye mtahubiri nyinyi ni kuhubiri habari njema ya ufalme, na ufalme si mwingine ni Yesu Kristo.
Ndio. Kweli.
Ufalme ambao mtakanyaga.
Lao.
Ndiyo.
Siku zinakuja. Akazungumza chini akasema, lakini mtakapoona chukizo la waharibifu lililotabiriwa na nabii Danieli likisimama pahali patakatifu, yeye asomaye na afahamu.
Kweli. Kweli.
Mnakushe.
Oya.
Haleluya! Biblia inasema akawaambia habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, itakuwa ushuhuda kwa Muhunde, kwa Mtusi, kwa Munyaka, Mkongomani, Munyarwanda, Murundi, Mukusu, Murega.
Ndiyo.
Itaendelea Uganda, inaendelea Tanzania, inaendelea, inaendelea mpaka Amerika.
Kweli.
Ni habari njema.
Sawa.
Haleluya!
Amina.
Habari njema hii ya ufalme itahubiriwa, na habari njema ni jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tangaza jina la Yesu Kristo, ndiyo habari njema.
Kweli.
Ukaingia ndani ya mengine mambo, wewe haukutumwa, umedevie mission. Hapa nje kuko wenye wako na devie, wanapita ndani ya madirisha, wanaangukia ndani.
Ndiyo.
Ase wale ni wezi na wanyang'anyi, kilichowaleta ni kuiba na kuua.
Kweli.
Tia meshe meutoe tu, utabarikiwa.
Ndiyo.
Bale ni bamwizi, tia kwafu.
Kweli. Kweli.
Toa utafanya nini?
Utabarikiwa.
Abajura baje rero, Goma wamefika.
Kweli.
Haleluya. Ezekiel anatabiri na kusema, ole wao wanawake wanaotengeneza hirizi ya kuwavalisha wanawake wenzao wakubwa kwa wadogo kwenye vichwa vyao. Mwaka mpya na mambo mapya. Tunapowaambia mabage zenye mnavaa ni mahirizi, ase hapa wanarudia kwetu tena, hapa nao. Haleluya! Ezekiel anatabiri vile.
Ndiyo.
Ukaona unavala ile kikogo, ujue kama wewe ni mrozi, uko na hirizi.
Kweli.
Sita shida nina uwana na wenye. Kazi yangu ni kutangaza Injili. Ninakwambia kweli ni kweli na uongo ni uongo.
Amen.
Ole wao wanawake wanaosoma Ezekiel 13.
Ezekieli 13.
13:17 anasema
Ezekieli 13:17.
13:17 anasema,
Nao mwanadamu, kaza uso wako juu ya
nawe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti zako za watu wako,
za watu wako, watabiria kwa akili zao wenyewe,
uwatawatabiria kwa akili zao wenyewe,
ukatabiri juu yao
ukatabiri juu yao na kusema,
useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Bwana Mungu anasema hivi, katika viungo vyote vya nini?
vya mikono, vya mikono
Vya nini? Yesu ni nini? Haiko mimi. Ni neno la
la Mungu.
wanaoshona hirizi na kuvika viungo vya mikono yao.
Oh.
Haleluya! Tunaposema wanawake ni madini, maana Biblia inatuambia kanisa ni mfano wa nini? Ni bibi harusi wa Mungu.
Wa Mungu.
Sisi tuna pete ambayo Mungu ametuvalisha. Pete ambayo Mungu ametuvalisha ni jina lake na amri zake. Hii ndiyo alama ya bibi harusi.
Ndiyo.
Na bibi harusi wa shetani ana alama.
Ndiyo.
Haleluya! Biblia inatukataza kuwaiga mataifa.
Wa kusema kweli, tunatangaza Injili, habari njema ya Yesu Kristo. Maana Paulo anazungumza na kusema, mimi nisipotangaza Injili ole wangu, nisipotangaza Injili ole wangu. Ezekiel anaambiliwa, ole uwatabirie wale wana wa mabinti zenu, waambie na kusema hivi, Bwana Mungu anasema ole wao wanawake wanaoshona hirizi. Hirizi, unaenda kutana na mwanaume anavaa hirizi, mama anavaa hirizi na bwana anavaa hirizi.
Ndiyo. Kweli.
Kushuka kumagoti vimetushinda. Munasema lakini mko munasema vile nijo hamu ya lunga tulishalunga. Tulishalunga.
Ndiyo.
Kama sikulungaka niliitwa baba Jackson baba eme aye. Nilibai chenye kinakuonesha kama hizi baga ni hirizi, mwanaume iko naenda zini anaitosha. Alama yenye inatukataza kufanya dhambi ni amri.
Ndiyo.
Amri Mungu anasema ndani ya kitabu cha hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:6, Mungu anasema na hizi ni maagizo ambazo nimekupa wewe ili zitakuongoza katika mwenendo wako unapotembea katika njia, zitakuongoza.
Ndiyo. Kweli.
Zile ni shuruti, yaani amri za nani?
Ndiyo. Za Mungu.
Yaani amri za Mungu. Unapokaa nyumbani kwako
Ndiyo.
uwe na bidii ya kuzifundisha watoto wako.
Kweli. Ndiyo.
Bazazi tuko na shida. Bazazi tunaua watoto yetu, tungapenda tutubu mbele ya wakati. Juzi tuko na kuwa naangalia vyenyewe vinaonekana, mezambi zetu hatutafanya nini? Hatutaziona. Ole wetu. Mtoto anaenda mama yake sera ya Kristo anashoneshea musika yake lupasula. Mkristo anashonea mtoto wake nini? Nani anapoteza ule mtoto? Mama nyie hamwezi kusaidia kukontrolea musika yenu. Biblia inasema mama na musika ni sawa sawa. Bado na wale walipasuana hamuwaoni. Hamjue kama vile vinaharibisha kanisa la Mungu. Asemi ala moto. Nibyo bigezweho, shindwa demo. Ile ni demo. Ukaona tu bibi yako anapiga marupasura, kuna sema sikuoaga, nilishakutana na kahaba mama yetu. Kahaba mie bila ku.
Ndiyo. Kweli.
Naliwaambia hii mwaka mambo yatabadilika.
Ndiyo.
Ifo kwetu watumishi tubadilike, ifo waamini wabadilike, lakini utatenda mwamini aye na mabaya iko mwako.
Ndiyo.
Tanzia wapi?
Hakuna.
Tanzia wapi? Maana wako na nikutana na kichupa ya Primus, kisha ninasema ngo walevi hawataendaga mbinguni. Sasa mie niko Paulo anazungumza na kusema, je, mnawahubiri wengine bila kujihubiri ninyi wenyewe? Inanibidi injili ianzie mwangu. Nyabadaka vara fo.
Nimwangalie mama, ulianzia wapi? Yawezekana mizimu ya kweli imekufuata.
Ndiyo.
Ndio sababu haya mavazi umeyavaa. Sababu kasoma kitabu cha Mhubiri 9, soma 9 mstari wake ni wa 3, anasemaje?
Mhubiri 9,
Mhubiri 9:3 yake anasema nini?
Mhubiri 9:3 yake inakuja ikisema, tutasoma.
Anasemaje?
Inasema hivi: baa hiyo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja
Anasema ya kuwa wote waonao tukio moja.
moja.
Twende.
Ndiyo zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu
Mioyo ya wanadamu imejaa nini?
maovu, na wazimu umo mioyoni mwao wakati walipo hai.
Imejaa maovu na wazimu. Wazimu humo mioyoni mwao. Unakatala makusanyiko ya saa 9, una wazimu. Unanunua leo siku ya Sabato, una wazimu. Unafungua botike yako leo siku ya Sabato, una wazimu. Unakuwa kahaba na uko na Bwana, una wazimu. Mwanaume anashindwa tosheka na bibi yake, una wazimu wa kweli.
Ndiyo.
Hii mizimu muitenge mjina la Yesu.
Amen.
Mizimu ya marupasura muitenge mjina la Yesu Kristo. Na tubidi tuitenge.
Ndiyo.
Tufanane na neno. Kinyume ya kufanana na neno, na sisi mbinguni hatutaenda. Paulo anazungumza na kusema huenda kanisa la Bwana linatukaniwa sababu yetu. Watu hawaongezeke sababu ya matendo yetu mabaya. Leo mtu anaamini, kesho anaanguka. Aliamini na najua kwafe ni dhambi. Anaenda kutana frere iko naimba na kwafe. Ule frere na wazimu.
Ndiyo.
Ule frere na wazimu.
Kweli.
Viongozi muwe macho. Kiana wa kwafe maana yake bandi chichi anabamaliza kili.
Ndiyo.
Sasa chichi yeye wamalize, sie tuwaache.
Hapana.
Pastor wa Kongo anakatala wa maibobo, kanisa la Yesu Kristo tuwaapwie.
Hapana.
Tunakataa.
Ndiyo.
Haleluya! Haleluya! Saa 9 akasema habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Mathayo sasa kusudi waende wakahubiri. Saa ya kwenda mkazi imetimia. 28:16.
28:16. Na wale wanafunzi 11
Na wale wanafunzi 10 na ngapi?
na mmoja wakaenda Galilaya mpaka mlima aliowaagiza Yesu.
Wakaenda Galilaya mpaka mlima aliyowaagiza Yesu.
Nao walipomwona walimshujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Nao walipomwona walimsujudu, lakini baadhi yao wakaona shaka.
Yesu akaja kwao akasema,
Yesu akawakaribia na kusema hivi, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru ninyi.
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi mpaka mwisho. Nukta. Mungu akubariki msomaji.
Amen.
Hii ni saa 9. Anawaambia wanafunzi 10 na ngapi?
Na mmoja
Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni
na duniani.
na ninyi enenda ulimwenguni kote mkiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Nendeni. Kweli.
Jina. Kwa nini? Kwa majina. Kwa majina. Fuata dini. Dini imepotelea wapi? Dini imepotelea kujina. Haleluya. Dini sasa ilipotea saa ngapi? Nitawapa saa. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote, mkiwahubiri watu, mkiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yote niliyowaamuru ninyi.
Niliyowaamuru.
Aliwaamuru nini? Kitabu cha Luka 24 mstari wake wa 44 anasemaje?
Kitabu cha Luka
24 44 anasemaje?
ndiyo 44 inakuja ikisema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu
Anasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nalipokuwa pamoja nanyi.
niliyowaambia nilipokuwa nikingali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya nani?
iliyoandikiwa katika Torati ya Musa, ya Musa.
Sikiliza, ndani ya Torati ya Musa, manabii wa uongo wanapofika pale wanasema sheria na manabii yote ilitembea ti mpaka wakati wa Yohana ikakwisha.
Bongo.
Leo sasa tunaikala ndani ya neema juu ya neema, neema juu ya nini? Aseme tumeokolewa kwa nini? Sheria, amri za Mungu haziko. Hawatajua ni amri gani zilizoondoka, ni amri gani zilizobaki. Kulibaki amri 10. Twende msomaji.
Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Katika Torati ya Musa, Musa anazungumza na kusema ninamuona lakini si sasa. Katika amri za nani? Musa anasema ninamuona lakini si sasa. Haleluya.
Amen.
Katika Torati ya Musa twende
Na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Manabii na Zaburi anasema nini? Isaya 9 mstari wa 5.
Isaya 9 mstari wa 3.
Tunaingia kwa manabii. Amri zilishuhudia kuja kwa Yesu na manabii wanashuhudia nini?
Isaya 9 3 yake inakuja ikisema, 5 inakuja ikisema, maana silaha zote za mtu mwenye silaha.
9:5. 5. Anasema mstari wa 6.
6 yake inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
amezaliwa.
Sikiliza sasa, wale wenyewe wanasemaga kwa majina ngapi?
Matatu, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Twende. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa
begani mwake, naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amen.
Mfalme wa nini?
Wa amani.
Haleluya! Wapendwa katika Kristo, Nabii Isaya anatabiri na kusema, maana kwetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Ndiyo mwanamume,
Mamlaka ya ufalme itakuwa juu. Haleluya! Na amepewa jina, amepewa jina lake Mwenye Ajabu.
ndiyo
Haleluya! Mungu Mkuu, Baba wa Salama, Baba wa milele, Mfalme wa Salama.
Ndiyo wa amani.
None siku zavuga wiki. Haleluya!
Amen.
Na waswali sasa wageni, mwana aliyezaliwa ni nani? Wageni tu. Mtoto mwenye alizaliwa kale 25 mwezi wa 12 ni nani? Mumjue hapa, si tulikuwa mnowele hapa juzi. Si mumesahau? Mama, si tulikuwa mnowele? None mbona vimekuwa vigeni? Mwezi wa 12 tarehe 25. Yesu hakuzaliwa. Kumbe mwana mwenye alizaliwa ni nani? Si Njoo mfalme, njoo Mungu, njoo nabii, njoo baba wa milele. Kisha mwingine baba tutamtosha wapi? Kwenye sasa zile madini zinapotelea ni kudati. Biblia inasema malaika alionekana kwa Maria, ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Akamwambia, tazama, umebarikiwa ndani ya mabikira wote.
Ndio.
Wewe umefanya nini?
Umebarikiwa.
Umebarikiwa, maana kwako utazaa mwana. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Sasa tuhesabie vyema. Mama, mtoto wa miezi 6 anakuwa kumbe Yesu wa huku mwenye alizaliwa le verset ni wa miezi ngapi? Ni nini? Haleluya! Lakini wetu Yesu wetu. Haleluya! Wetu alizaliwaka wakati ya sikukuu. Siku walikuwa wanaenda hesabia watu. Asa alizaliwaka siku walianza hesabia moya. Walikuwa hakuna mwezi mali zaliwaka na njoo wanahesabia moya. Utajua si ni siku gani? Tarehe 25 za mwezi wa 12, Yeremia anazungumza na kusema ilikuwa ni siku ya kufungua wafungwa.
Ndio.
Huko Babeli.
Kweli.
Se Yesu amezaliwa, Yesu Pilato.
Ndio.
Anasema sasa Yesu mkawabatiza kwa jina na la Mwana Yohana.
la Baba na Roho Mtakatifu.
Twende Yohane anasema nini?
Yohane
Yohane 5:41.
Kitabu cha Yohane 5:41.
41 anasemaje?
Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu,
Yesu anasema mimi siupokee utukufu kwa wanadamu,
walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamuna upendo wa Mungu.
lakini ninyi nawajua vema ninyi hamuna ndani upendo wa Mungu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Nalikuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamkunipokea.
wala ninyi hamkunipokea.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, yeye mtafanya nini?
mtampokea huyo, mtampokea.
Haleluya!
Amen.
Yesu alikuwa anatabiri juu ya upapa. Alikuwa anatabiri juu ya upapa.
Ndio.
Pale ku 45 pale kwenye tulikuwa ndani ya Luka. Pale kwa Luka 45 anasemaje?
45.
Anasema
Luka 24 45 inakuja ikisema, ndipo akawafunulia akili zao
na 4:45. Anasema ndipo akafungua akili zao wapate kuelewa maana ya nini?
wapate kuelewa ya maandiko.
Twende.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu,
na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na habari ya ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Aha.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Achia pale.
Amen.
Kutubu na kusamehewa dhambi ni mjina la nani?
La Yesu Kristo.
Anasema ni mjina langu binafsi.
Ndiyo.
Yohane sasa 16:25 anasemaje?
Yohane
16:25
16:25 anakuja akisema, haya nimeyasema nanyi kwa mithali.
anasemaje? Haya naliyasema na ninyi kwa mifano.
Saa yaja,
Maana kusema Baba ni mfano, Mwana ni mfano, Roho ni mfano.
ndiyo kweli.
Lakini sasa twende,
Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali,
lakini saa inakuja sitasema nanyi kwa mifano,
lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
lakini nitasema waziwazi maneno ya Baba.
Ndiyo, na siku ile mutaomba kwa jina langu.
Aha. Na siku ile sikiliza, anawafungua akili pale.
Akili.
Sasa tuko ndani ya Sakeni, anawafungua nini?
Ndiyo, akili
Anawafungua akili wapate kufahamu maana ya nini?
ya maandiko.
Maana ya maandiko.
Na kutubu na kusamehewa dhambi itahubiriwa ulimwenguni wote mjina lake, na kuanzia Yerusalemu ninyi ni washuhuda wa maneno yao.
Ndiyo. Ndiyo. Haya.
Anakuja nawaambia sasa, ukarudia kwa mstari wa 12 anasema nina mambo mengi ya kuzungumza na ninyi, lakini hamwezi kuyachukua sasa, lakini mngojee, inanibidi niondoke kwenu, maana nisipoondoka Roho Mtakatifu atakuja kwenu, lakini ninapoondoka Roho Mtakatifu atakuja na yeye atawaongoza katika kweli.
Ndiyo. Ule atashuka yote.
Haleluya! Ni yeye atawaongoza katika kweli yote, na yeye yale atakayosikiliza kwao atawaletea.
Amina.
Na Roho anatii nani? Anatii Kristo.
Ndiyo.
Roho ni wa Yesu na wa malaika ni wa nani?
Wa Yesu.
Ukasoma Ufunuo 22:16 anazungumza na kusema mimi Yesu namtuma malaika wangu.
Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Sasa mbingu ni ngapi? Kuko mbingu ya Baba na mbingu ya Mwana na mbingu ya Roho.
Hapana.
Mbingu ni moja, Baba ni mmoja.
Moja. Mmoja.
Tunaposema Baba tunasema Roho, tunaposema Mwana maana yake mwili.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Twende mbele kidogo sasa. Wakati ilipo timu Roho Mtakatifu aliposhuka, wameenea tena tena shara, maana Yuda aliyemsaliti amekwisha kuondoka. Biblia inazungumza na kusema Petro akaambia mitume wenzake, haitubidi kuendelea kabla mmoja wetu apatikane aingie nafasi ya nani?
Ya Yuda.
Aingie nafasi ya Yuda msaliti, aliyemsaliti mfalme akauawa.
Ndiyo.
Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matiasi. Hapo siende kusoma, maana ni ndani ya kitabu cha Matendo sura 1 mstari wake wa 12, 15, kuanzia hapo utasikiliza yale maneno.
Ndiyo.
Mahali ninafika sasa ni 24. Anazungumza na kusema wakawaweka wawili, Yuda aliyeitwa Yusto, wakamweka mwingine Matia. Biblia inasema wakapiga kura na kusema, Mungu wewe unayezifungua siri zote, ifungue sasa ijulikane kati ya hawa wanaume wawili ni nani anayestahili kuingia mnafasi ya Yuda. Kura ikamwangukia nani? Ikamwangukia Matiasi. Ilipomwangukia Matiasi, sikia sakenda mahali naanzia. Matendo ya Mitume sura 2.
Ndiyo. Sura 2 mstari wa kwanza.
Sura 2 mstari wa kwanza nasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwa wote mahali pamoja.
Pamoja.
Naam.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Aha. Ndio. Ukaijaza nyumba yote waliokuwemo ndani. Aha.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
Wakapata ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto.
kama ndimi za moto iliyowakalia kila mmoja wao.
Aha. Kila mmoja wao akaangukiwa na nguvu ya Roho.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Achia pale. Wote wakafanya nini?
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Songa mbele 14.
14 inakuja ikisema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Anasemaje? Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 na kusema, akapaza sauti na kusema hivi, akawaambia, enyi watu wa Wayuda na nyumba ya Israeli,
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Wayuda na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mukanisikilize maneno yangu.
aha, lijueni jambo hili mkalisikilize. Enyi watu wa Majengo, wageni ambao mmetutembelea leo, mlisikilize neno la Mungu. Leo msikilize Roho Mtakatifu.
Ndiyo kweli
Biblia inazungumza na kusema leo ukiamini usifanye moyo wako kuwa mgumu.
kuwa mgumu, sivyo mnavyodhani.
Twende msomaji. Sivyo mnavyodhani.
Watu hawa hawakulewa,
Watu hawa hawakulewa kama mnavyodhani.
kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Kwa maana ni saa 3 ya nini?
Ya mchana.
Ehe.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, za mwisho, za mwisho.
Lakini jambo hili itakuwa siku za nini? Siku za nini? Siku za mwisho zilianza na saa 9.
Ndiyo asema Mungu, nitamwagia watu roho wote yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Twende. Aha. Nitamwagia watu wote. Twende, tunasonga mbele. Pale sasa Saa 9 inaanza mstari wa 36 anasemaje?
Ndiyo, Inakuja ikisema, basi nyumba yote ya Israeli
Anasema basi nyumba yote ya Israeli
na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha
Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha Kuwa Bwana na nani?
kuwa Bwana na Kristo. Na Kristo. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao,
Walipoyasikia maneno hayo wakachomwa mioyoni mwao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe.
Petro akawaambia, tubuni. Sikiliza neno ambalo Yesu aliwaambia katika kitabu cha Luka, kutubu na kusamehewa dhambi ni mjina lake. Twende, tubuni.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Ili achia pale.
Amen.
Akawaambia Waisraeli, tubuni, kila mmoja wenu akabatizwa mjina la nani?
La Yesu Kristo, la dhambi zenu.
Ili mpate ondoleo Mtu ambaye hayabatiziwa mjina la Yesu Kristo, dhambi zako ni pale pale.
Kweli.
Hata unatabiri, hata unaimba, mbingu zinayumba, pale pale utachoma. Haleluya!
Amina.
Ile ni saa 9. Saa 9 iliendelea, ikaendelea, ikaendelea. Ilifika wakati sasa wa ziki ya watakatifu, mahali ambapo Yesu alisema mnapoona chukizo la uharibifu likisimama pahali patakatifu, yeye anayesoma na afahamu.
Na afahamu.
Saa 9 waliambiliwa ni kuhubiri jina la nani?
La Yesu Kristo.
Jina la Yesu tu, hakuna kitu kingine.
Ndio.
Saa 11 watahubiri nini? Biblia inasema saa 11 akatoka akakutana wengine watumishi, akawaambia, ndugu zangu, kwa nini mchana mzima bila kufanya kazi?
Ndio.
Wakamwambia, bosi, tulikosa wa kutupatia dunia, tulikosa wa kutupatia kazi. Akawaambia, na nyewe muingie wapi?
Kumusha moja.
Denari ni Denari ni mo. Haleluya!
Amen.
Aho niho bikomereye. Saa 11 ilibidi itimie. Saa 9 walihubiri mbele kidogo. Tusikilize Ufunuo sura 6:9 yake.
Ufunuo sura 6:9 yake inakuja ikisema, na alipofungua muhuri ya tano,
9 anasema, nalipofungua muhuri wa tano, naliona chini ya madhabahu
nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu,
roho za waliochinjwa kwa ajili ya nini?
Ya neno la Mungu,
Kwa ajili ya neno la Mungu. Wale ni wakina Petro na Waabeli. Twende.
Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
wakalia kwa sauti kuu
wakalia kwa sauti kuu na kusema, wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye uwezo,
wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye uwezo, hata lini utahukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
hata lini Hata lini hautawahukumu hawa watu ambao walimwaga damu yetu juu ya jina lako? Endelea.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakawaambia wastarehe bado muda mchache,
Wakawaambia wastarehe bado muda mchache, wangojee saa moja.
mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao
Twende. Hata litakapotimia hesabu la wajoli wake na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao, wao.
Wakina nani sasa? Tuendelee. Ufunuo 14 mstari wa 12 anasemaje?
Ufunuo 14 mstari wa 12.
Tunafika sasa saa ya 11. Saa ya 11 ni ya wanani? Wamitume walihubiri saa 1 na ile moja ilikuwa saa 9. Ilipofika saa 10 ziki kaingia. Ziki kafanya nini? Giza ikaingia. Mitume wakauawa, mitume wakauawa. Mnyama aliinuka, alipanda kutoka kuzimu. Biblia inazungumza na kusema, naliona mnyama anapanda kutoka ndani ya bahari. Bien-aimé, muda umekuwa mchache. Hii mafundisho tutairudilia siku nyingine. Bien-aimé, saa 11 sasa inaenea. Saa 11 ni ya wakina nani? Biblia inazungumza na kusema mnyama akawaua.
Maji wangu soma tusikilize.
Inakuja ikisema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Anasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Aha. Vitu ngapi? Vitu ngapi?
Ndiyo.
Mitume walipewa vingapi?
Ni moja. Ni moja
Intumwa 12 bahawe iki mu saha ya cyane. Pana njo kwenye mimi nauliza. Walipewa nini? Walipewa kuhubiri jina la nani?
la Yesu tu.
Kuhubiri kama Yesu ni Mungu na kuitikisha makuhani, waandishi na Mafarisayo, kuwaitikisha kama Yesu njo nabii wa kizazi, Yesu njo Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile njo misio. Na mwenye ameitika kama Yesu ni Mungu anabatiziwa mjina lake. Mwenye anakatala kama Yesu haiko Mungu habatiziwake mjina lake.
Amen. Ndiyo.
Bien-aimé, ile ni saa 9. Lakini saa 11 wamepewa vitu mbili, amri na imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Maana yake Isaya 56:6 yake anasemaje?
Isaya 56.
Isaya 56:6 yake anasema
59.
na sita na sita yake anasema.
Ndiyo. Seka sisi inakuja ikisema,
Kiswahili cha kunanie tujimbele gani?
na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu.
Aha. Ah.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Amina. Achia pale. Na wale wa mataifa wanaolipenda jina la Mungu wanashika sana agano lake, wala wasivunje sabato. Dimanche. Dimanche.
Hapana.
Benye bako mu dimanche, Mungu wao ni shetani.
Ndiyo.
Na jina ya ule shetani wanamuita Dominiko. Mungu wa dimanche ni Dominiko.
Ndiyo.
Dominiko anaikala Vatican kukiti cha shetani.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tunapenda waamini tukue tunatembea na nyie, wakati wanakuuliza ujumbe yenu nyie ilitokaga wapi, ukuwe na ujasiri ya kusema ilitokaka hapa. Hapana kuku naogopa kusema kwenye ujumbe yenye uko ndani kwenye ilitokea. Ulizaliwaga na nani? Asema mama yangu anagonjwa mafunza. Sasa mimi siwezi sema ule mama poto poto. Haleluya! Biblia inazungumza na kusema na wana wa mgeni wanaopenda jina langu na kushika sana agano.
Ndiyo. La.
No. Tunaenda sasa ni saa 11. Saa 11 Isaya alitabiri nini? Twende. 19 19. Isaya alitabiri nini?
19 19 ndiyo.
Haraka sana, haraka sana. Naona watu wamechoka. Haraka sana.
Inakuja ikisema 19 19.
Anasemaje? Tunafika kwetu sasa.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri
Katika siku hiyo kutakuwa madhabahu ya Bwana katika nchi ya Misri kwa Bwana,
kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana,
na nguzo mpakani mwake kwa Bwana,
nayo itakuwa ishara na ushuhuda wa Bwana wa majeshi, wa majeshi, Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri.
nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa nani? Bwana wa majeshi. Ehe.
Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye
Kwa maana watamulilia Bwana, na Bwana atawapelekea Mwokozi mwenye kuwarehemu na kuwapokea.
kuwatetea, naye atawaokoa.
Naye atafanya nini?
Atawaokoa.
23
23 inakuja ikisema, katika siku hiyo itakuwa njia kuu itokayo Misri
anasema nini? Na katika siku hiyo na kutakuwa njia kuu itokayo Misri
na kufika hata Ashuru.
na kufika hata Ashuri.
Mwashuru atafika Misri
Mwashuru atafika Misri na Mumisri atafika Ashuru.
na Mumisri atafika Ashuru. Na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru.
Na Wamisri wataabudu pamoja na wanani?
Na Waashuru. Katika siku hiyo Israeli itakuwa watatu pamoja na Misri.
Katika siku hiyo Israeli itakuwa ya ngapi?
Ya tatu.
Haleluya!
Amena.
Leo sisi tuko wa kwanza. Leo sisi tuko wa kwanza.
Ndiyo.
Ashuri ni ya ngapi?
Ya pili.
Israeli?
Ya tatu.
Yesu alisema neno kubwa pale, aliyekuwa mbele
Atakuwa nyuma.
salitabiri basi.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Saa 10 mitume waliteswa, ziki kaingia, giza likafanya nini? Giza likafurika. Giza lilipofurika, dimanchi ikafanya nini?
Ikainuka.
Dimanchi ikaonekana. Dimanchi wakati ilionekana, ikafutilia mbali amri za Mungu.
Ndiyo.
Ikatosha saba, ikatosha nini?
Sabato.
Ikaweka dimanchi. Ile ni upapa. Upapa unatosha sabato, banatia nini?
Dimash.
Upapa unatosha ubatizo mjina la Yesu, unatia ubatizo kwa majina ngapi?
Unatia Baba na Mwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Matatu.
Kisha wanakuuliza ni nani alisema?
Mtakatifu.
Ndiyo, ni Yesu alisema, lakini akawafungua akili.
Akili.
Panda mzuri. Soma bien. Biblia inapanda sasa. Biblia inazungumza na kutuambia ya kwamba ilibidi zichi ya watakatifu itafanya siku 3.5, yaani miaka 3.5, yaani miaka 1260. Muzikubala murazimi. Haleluya!
Amina.
200 makumi ngapi? 1260. Uongo utatembea miezi 42. Yohana kazungumza na kusema wale washuhuda wangu wawili watakapomaliza kutabiri, mnyama atapanda kutoka kuzimu.
Ndiyo.
Hapa mnyama iko na prepare, iko na panga kutoka wapi?
Kuzimu.
Haleluya!
Amen.
Iko na panga njama juu ya kanisa la nani? Juu ya kanisa la Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Lile giza saa 10 iliendelea, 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 iliendelea. Ilipoendelea sasa, hii giza, Biblia inazungumza na kusema ya kwamba unaposoma historia, tunapofika kwa wababu, kwa wazazi wetu, mwaka wa 82 injili kaonekana. Injili ikafanya nini?
Ikaonekana.
Nzapfa kubivuga sababu ndiyo kweli ya Yesu.
Ndiyo.
Inatubidi tutangaze kweli. Alikuwa na wakamata watumishi na kuwatia ndani ya kazi. Mwa ile mwaka ndipo aliweza kufunua injili katika pori ambayo wanaita Kabizo. Pale Kabizo kulionekana injili, wakafunuliwa amri za Mungu na ubatizo mjina la nani? Na ubatizo mjina la Yesu Kristo, yaani Misri.
Na Yesu Kristo.
Mwenye najua haiko pale kwenye injili ilitokea, alete andiko. Alete andiko. Hii ubatizo mjina la Yesu Kristo ililetewa na mzee Sekiromba na Kafuru Baseke. Yeye tuna neema sababu tungali naye. Kama unapenda, simama mzee. Simama. Huyu ndiye mzazi wetu. Wageni mumuone pia. Huyu ndio mzazi wetu ambaye alifunuliwa hii injili yenye tunahubiri, anaitwa Baseke Kafuru. Kwenye mudapita muende na mko nasema tumetoka mkanisa la Yesu Kristo ya jioni yenye naongozewa na mtume Baseke Kafuru, wa kugombana tuko tayari. Haleluya! Ndiyo sababu sasa kwa nini majengo kumekuwa katikati? Ni sababu ya nini? Ni sababu mtuma na ikara. Munifuate pia. Majengo msishikamate mubaya. Mugaragara nk'abantu bagayitse imbere y'Imana turakomeye.
Ndio.
Mvuze ico ntagomba nteye ingoma 10. Siyatukana. Hapo ndipo tulijua amri za Mungu, tukajua ubatizo mjina la nani?
La Yesu Kristo.
Branham alionekana Musaa ya 10, akaonekana mu mwaka wa 1600, 763. Ndio wakati Branham alifanya nini? Branham alionekana kutoka Amerika, yaani tai ya libawa triche.
Moja.
Faux prophète.
Ndio.
Faux prophète.
Ndio.
Nabii ana alama.
Kweli.
Tai inatembeaka na mabawa.
Ndio.
Mabawa ngapi? Ile ni tai. Ukasoma Kumbukumbu la Torati inazungumza na kusema, ikumbukeni ya kwamba niliwatosha ndani ya nchi ya Misri kuwachukua juu ya mgongo yangu kama vile tai. Ngo yabavanishije mu Egiputa amababa nk'ay'ikizu.
Ndio. Ndio.
Kristo ni ikizu cy'amababa angahe? Washuhuda ni wangapi? Sabato na ubatizo mu jina la nani?
La Yesu Kristo.
Lile ni kanisa la Yesu Kristo.
Amena.
Nta bandi bazaja mu ijuru uretse twewe.
Ndio.
Nitutaja mu ijuru abandi ni zero.
Ni kweli.
Ukakuwa uko Mkristo hautaendaka mbinguni. Maana yake CEPAC hadafikaga na kumuraho. Biblia inazungumza na kusema ikiwa hukumu inaanzia ndani ya watoto wa nyumba ya imani. Sasa kwa waprofeti nyaye basepache aye saa 11 ni sisi na saa 11 imeanzia kanisa.
Ndio.
Ni hapo wameanzia ubatizo wa tena, ni hapo wameanzia Sabato, ni hapo wamefunuliwa makusanyiko ya saa 9, ni hapo wamefunuliwa Pasaka ya mwezi wa kwanza tarehe 14.
Amena. Ndio.
Uzi ngo ni Masisi, uzi ngo ni muri Karehe.
Mega.
Ukasoma Danieli anasema hizi habari ambazo zinatoka mashariki, huyu mfalme atakapozisikiliza atapata haya, ataghadhabika, atasikia ndani mwake hana nguvu.
Ndio. Kweli.
Ubupapa ni bwumva inkuru zacu, burahagarika iki? Habari za kutoka mashariki.
Shariki.
Haleluya!
Amina.
Leo tuko mashariki, lakini ndani ya Afrika ya Kati.
Ndio.
Wapi? Turi muri Egiputa haga
Hagati.
yamana yatadukunda we ntiyashobora kudukuraho amaboko. Iyo Mana iracyadukunda we ntiyashobora. Nani sasa wa kwanza? Hii ni saa 11. Tuko na ita wa kuingia ndani ya shamba.
Ndio.
Sisi ni watumishi, tunalimia mzabibu. Nani anaweza kuwa wa kwanza? Naye anaamini habari njema ya Yesu Kristo, naye anabatiziwa mu jina la Yesu Kristo, naye anashika amri za Mungu. Anasema tangia leo na mimi napenda nikuwe Mkristo wa Yesu Kristo. Ni nani anaweza kuwa wa kwanza? Maana Biblia inazungumza na kusema habari njema ilipofika kwa mataifa. Soma msomaji. Ilipofika kwetu, je, tungebatiziwa mu majina tatu?
Bala tungebatiziwa Wagalatia 3. Niko naenda kuukomo. Wagalatia 3:26.
Inakuja ikisema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Anasemaje? Ndiyo. Katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika nani?
Katika Kristo.
Katika Baba.
Hapana.
Katika Baba. Katika Mwana. Katika Roho.
Oya.
Katika nani?
Katika Kristo.
Katika Kristo.
Katika Kristo.
Mumemvaa nani?
Mumemvaa Kristo.
Mumemvaa Kristo. Aha.
Hapana Muyuda wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Hapana Muyuda wala Mmataifa, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni Wasepake, kama ninyi ni Wadive, Wakatolike, Waleo, kama ninyi ni wa Kristo, basi
hapana, oya, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
Amen.
Nani anataka kuwa mrithi? Nani anataka kuwa mtoto wa Mungu? Katika makutaniko, nani wa kukimbia?
Tuwahubiri watu waache dhambi, wamwamini Bwana Yesu waokolewe, watembee na dhambi, wamjue Yesu na kushika Sabato.
Aseme leo nimekuja, na mimi mwenye akili kweli. Nani akuwa wa kwanza? Ndugu yangu, dada yangu, nani akuwa wa kwanza?
Tuwahubiri watu waache dhambi, wamwamini Bwana Yesu waokolewe, watembee na dhambi, wamjue Yesu na kushika Sabato washuhudia
Leo ninahubiriwa, ulikuwa unataka masikio, huenda hii ni sauti ya mwisho. Nani wa kwanza? Kimbia shetani, kimbia mwana wa shetani. Nani wa nani wa kwanza?
wajamjua bado na kukuwa wamjue Yesu na kushika Sabato ya Bwana.
Nani wa kwanza?
Washuhudia shuhudia jina la Yesu, wale hawajamjua bado, watubu
Nani akuwa wa pili?
wamjue Yesu, kushika Sabato ya Bwana.
Kimbia, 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 kimbia. Nani akuwa wa pili?
Shuhudia jina la Yesu, wale hawajamjua bado, watubu wamjue Yesu na kushika Sabato ya Bwana.
Haleluya! Watu wengi wana hatari. Amen. Biblia ilisema vema, mimi nalikuja ndani ya jina la Baba yangu, hamkunikubali. Lakini mwingine akakuja ndani ya jina lake, yeye mtafanya nini? Watu wengi wanasikia neno la Mungu ni kweli, lakini kwenye naikala nasema SK nisimame vikwaje? Kemea ile shetani ya haya, ambia ile pepo iende mbali yako, sababu mizali inazungumza na kusema kuogopa watu kunawaangusha ndani ya mtego. Kuogopa revera, kuogopa mama yako, kuogopa bofu yako, kuogopa binamu yako inakuangusha ndani
Ya mtego.
Nani wa pili?
Nani wa pili tunataka omba? Nani wa pili?
Ingia, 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 ingia,
Nani wa pili? Usiseme tumefanya haraka. Nani wa pili? Ni nani wa pili?
ingia, ingia,
Ndugu yangu, dada yangu, unabakia, unabakia. Nani wa pili?
oh, mama mwingie,
Nani wa pili ndugu yangu? Nani wa pili dada yangu?
ingia,
Kemea pepo ya haya.
ingia, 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 ingia,
Sema na mimi nimekimbia. Nani akuwa wa pili? Ndugu zangu, nani akuwa wa pili?
vijana mwingie, wasichana mwingie, ingia,
Nani akuwa wa tatu?
ingia,
Nani akuwa wa tatu? Unabakia, unabakia. Haleluya! Yesu ni wapye.
Ndiyo.
Yesu ni wapye. Ninajua wageni watatuuliza, lakini ninapenda nitangulie kuwauliza kusudi sana wauliza, wataniuliza na mie nipate jibu.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 22 yake mstari wake wa 16.
Ndiyo.
Soma.
Inakuja ikisema, basi sasa unakawia nini?
Inasema, basi sasa, achia pale. Niko nauliza wageni. Andiko inasema, anzia mstari wa 15.
15 inakuja ikisema, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote,
Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wa
kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia,
Kwa mambo yale uliyoyaona na kuyasikia.
na kuyasikia.
Eske mliona? Mliona?
Ndiyo.
Mlisikia?
Ndiyo.
Wanasema ni ndio. Wameona na wamefanya nini? Haleluya!
Amen.
Ndauliza na wadada. Dada, mliona? Mliona?
Ndiyo.
Na mlisikia? Ambia ile demo ishinde.
Ndiyo.
Bwana harusi iko nakwambia simama. Demo inakwambia ikala. Iko na kuikalisha, unawaza iko na mimi. Uko naogopa demo, njoo yenyewe ilikubeba.
Andiko mie, andiko limesema kwa yale mlioyaona na kuyasikia, na ninyi nawaomba mkuwe washahidi wa mambo yale.
na kuyasikia utakuwa wa mambo haya
Anauliza sasa, unakawia nini?
ya nini?
Munijibie kila mtu kungambo yake. Nini njina acha munakawia? Ni nini? Ha? Karibu kwa mmoja niambie unakawia nini mzee wetu? Asante sana. Haleluya.
Amina.
Sana sema mie siwezi toka mu kanisa yangu ya Eyago. Mungu atakufunulia mengi usiku.
Ndiyo.
Mungu akuzungumzie.
Kweli.
Utajua kama Eyago haiko kanisa.
Ndiyo.
Kanisa ni la Yesu Kristo ambalo limejengwa juu ya msingi wa mitume Sasa uende uliza pastere wako, Eyago inajenga wapi?
Kweli. Na manabii.
Eyago ya kwanza ilianziaka wapi?
Wapi?
Sasa sie tuko ba Eyago bangapi na imeandikwa wapi?
Wapi?
Unasema pia mzee mwingine, hakuna mwingine. Aha. Kusimama kushuhudia hii jina ni mambo ya hatari. Amen.
Amen.
Na kutoka kwenu kufika hapa, Mungu awabariki.
Amen.
Kwanza kukuya tu munafika hapa, Mungu awabariki na awatendee mema.
Ndiyo. Kweli.
Ndani ya nyumba zenu mtaona mambo,
Kweli.
sababu Biblia ilisema wazee wataona ndoto.
Ndiyo.
Leo Mungu akupatie ndoto urote.
Ndiyo.
Ninakuombea ndoto choze yenyewe ninakuombea, sababu wewe umesema pia sasa siwezi toka, lakini kuko mwenye atakutosha tu utatoka ndani.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Hapa sasa tuko na dada na wandugu wawili ambao wao wamesema leo tumeamua. Amen. Lakini kitabu cha Ufunuo kuko andiko yenye hamuyasomaka nyie wa Kristo. Andiko inasema Roho anaita na bibi harusi anaita, na mwenye kusikia naye afanye nini? Wakati uko pamoja na mgeni tu unamwambia uko nasikia aje? Kuna muuliza hicho hii neno yenyewe. Kuko mgeni mwenye anatafutaga simama, anasema ndasimama ya chini. Mwaba watu wote si watanicheka la. Sasa wakati unamuhimiza unamuonesha, msikuwa mnaikala chini. Sio kwa maana wafulani mko mnapenda ikala pamoja na wageni. Kuna muulizo umesikia? Msikuwa mnawaachia hewa. Sio vile nawaza mumesikia. Utasoma ile andiko ndani ya kitabu cha Ufunuo 22. Ninaenda sasa, tumeona wenye wamekimbia na inabidi sasa washuhudie. Na wandugu na wadada, mkuwe mnatusamehe sababu tunakuwaka na maneno mengi na tunapenda muyaelewe. Karibu kwa wandugu na wadada kushuka kwenye magoti na museme kile ambacho mumekimbia, sababu Biblia ilisema atakaye tubu na kubatiziwa atasamehewa dhambi zake. Haleluya. Basi karibu, ni wajibu wenu kushuka kwa magoti na mtuambie mumekimbia nini. Ni kutubu, unasema dhambi ulizozifanya katika maisha yako wakati ulikuwa mpagani, sababu na kuikala ndani ya dini ni dhambi. Ile ni dhambi kubwa.
Ndiyo.
Karibu.
Kwa majina naitwa Kambale Zabona. Kwa majina naitwa Kambale Zabona Asani. Napenda wanibatize, Mungu anisamehe dhambi zote zenye nishafanya. Naweza nishukuru Yesu akuwe Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio. Aha. Anasema Mungu amsamehe. Wakati walikuwa wanafika mbele ya Yohana, walikuwa wanasema dhambi zote zenye walifanyaka nini? Zenye walifanyaka. Sasa anasema Mungu anisamehe Zambi zote zenye nilifanyaga mimi, Mungu yeye anajua. Yenye alifanyaga vyote Mungu anafanya nini?
Alijua.
Chenye nahitaji kwa huyu ndugu tu ni kutubu na kubatiziwa mjina la nani?
La Yesu Kristo.
Sasa ndugu, nataka tukufanyizie nini?
Mimi napenda mnibatize.
Ndio. Mibatizo ni mingi. Mibatizo ni mingi. Mjina gani?
Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Asante sana. Bwana Mungu akubariki na akuwezeshe, akupatie mwisho mzuri. Simama uende keti mahali ulikuwa. Karibu dada.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina wananiita Tumsifu Bigati Ariani. Nilikuwa mkanisa la Temo huku chini, nilikuwa naishi Kutemka.
Ndio.
Wakati yenye nilikuwa kwa watu, kwanza mie niko yatima, sina baba, sina mama.
Ndio.
Nilikuwa kwa watu, wakati yenye shetani iliniingia mo, nikapendana na garso, akanibebesha mimba.
Oh.
Mungu anisamehe.
Ndio.
Ile kunibebesha mimba akanikimbia. Na kwenye nilikuwa nako wakanikimbiza. Ile kuenda nikafika mkambi, Papa Ndembo akanipokea, hanijue, hatukutanie kukitu fulani, lakini kupitia ile matendo na mafundisho yenye nilifuata mwi kanisa, nishajifunzia musaba mbili na hii ni ya tatu, na mie nimeamua kubatizwa mjina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen, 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 amen. Dada yetu, Mungu akusamehe. Asema alipendanaka na kijana, baba hungu bibigendera mu rugukunda. Aramubesha ngo acha nikubebeshe mimba ndafanyaga nini? Haleluya. Sasa nasema Mungu amsamehe, amesikia mafundisho ya kweli na anapenda batiziwe mjina la nani?
La Yesu Kristo.
Dada, Mungu akusamehe na ukaisha amini, hauko yatima tena. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Kaembe Baba Chombe, tunatoka Mulajwa, ndio tunatumikiaka, tunajisikia leo tukishiriki huku na nyinyi.
Ndio.
Mungu amebariki kwanza, alitosha pepo ya kukunywa pombe, ile pepo itoke kabisa.
Kwa jina la Yesu, pepo itoke. Ile pepo iende mbali.
Natembea kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Sasa unapenda tufanye nini?
Mimi napenda nibatiziwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Haleluya. Watoto wa Mungu, Mungu awabariki na awazidishie mengi. Wenye hawana watoto, Mungu awapatie watoto. Wenye hawana maparsele, Mungu awapatie maparsele. Wenye hawana maisha ya pia, Mungu abadilishe maisha. Hii ni mwaka wa mabadiliko. Mungu awabariki kwa uvumilivu mjina la Yesu Kristo. Acha basi tuombe mzazi wetu atuombee maombi ya baraka.
Imana yacu ikomeye,
Urakoze.
turagushimiye kuko udukoreye ibyiza.
Urakoze cyane Yesu.
Umukozi wawe yari ari imbere y'ubwoko, wamuhaye amagambo ajyanye n'igihe.
Ndio. Ndio.
Ndasaba kugira ngo umuhe imigisha, kandi ndasaba kugira ngo umuhe iherezo ryiza.
Amen, amen. Amina.
Ndasaba kugira ngo twese abumvishije ijambo rinyure mu mukozi wawe, ndagusaba kugira ngo twese twubakwe naryo, kandi abateranye uyu munsi twese, ndasaba kugira ngo uduhe kwizera ijambo ry'umunsi wa none.
Kwesi. Ndio. Oh. Amina.
Ari abashyitsi bari hagati yacu, ndasaba kugira ngo nabo bahindure kandi ubite, kugira ngo nugaruka twese tuzahabwe ikamba ritangirika.
Haleluya. Ndio. Amina.
Itorero ryawe Imajengo ryongerera abakizwa uko bukeye n'uko bwije.
Ndio. Ni ukuri. Ndio.
Ndasaba kugira ngo ujye uhamagara.
Yesu